Mwambie tena Bwana, usinipite Mwokozi. Usinipite Mwokozi, unisikie. Unapozuru usinipite.
Shuka kutukomboa. Wastahili, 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 Wastahili. Twakuinua, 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 twakuinua. Uongezeke Yesu, uongezeke sana, nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke sana, mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke. Mwambie Bwana ongezeke maishani mwako. Oh, wewe upungue tu asubuhi ya leo.
Lift up your voice and begin to talk to God. Lift up your voice and begin to talk to God.
Inua sauti yako, anza kuongea na Bwana.
Lift up your voice and begin to talk to God.
Inua sauti yako, anza kuongea na Mungu.
Wherever you are, wherever you are, lift up your voice and give him glory.
Popote ulipo, inua sauti yako na umsifu.
Lift up your voice and give him praise.
Inua sauti yako na umsifu.
Lift up your voice and adore him.
Inua sauti yako na umtukuze, mwadhimishe.
He deserves all the glory.
Anastahili utukufu wote,
He is worthy to be praised.
anastahili kusifiwa.
Somebody open your mouth and give him the due honor.
Oh, mpe sifa Bwana Mungu Kwamba Bwana umeniweka mpaka hapa sasa.
What an honor to be in your presence,
Ni heshima kubwa kuwepo mbele ya uwepo wako.
giving you all the glory, giving you all the honor that you deserve.
Tunakupa utukufu wote, tunakupa heshima zote unazostahili.
Blessed be the holy name.
Libarikiwe jina lako, libarikiwe jina lako, libarikiwe.
Blessed be the holy name. Blessed be the holy name. Somebody lift up your voice and say, Jesus, I thank you.
Hebu inua sauti yako, sema Yesu ninakushukuru.
Can you put your hands together and say, Jesus, I thank you?
Pigie Yesu makofi huku ukisema Yesu ninakushukuru.
Oh, keep clapping your hands and say, thank you, Jesus.
Piga makofi yako na useme Yesu ninakushukuru.
Thank you for the life you have given me.
Asante kwa maisha unayonipa.
Thank you for the provision you made available for me.
Asante kwa kunipa mahitaji yangu.
Thank you for your healing upon my life.
Asante kwa kuniponya maisha yangu.
Thank you for your deliverance that came upon me and my family.
Asante kwa ajili ya ukombozi uliotokea kwangu na familia yangu.
Thank you for providing for my children.
Asante kwa ajili ya kuwapa uhitaji watoto wangu.
Piga makofi, piga makofi and give him glory.
Pigie Yesu makofi na umtukuze.
Oh, what an honor, what a glory.
Oh, ni heshima, ni utukufu.
There is no better gift
Hakuna zawadi nzuri
than the gift of life.
kama zawadi ya uhai.
For he that has life
Yeye aliye na uhai ana kila kitu.
has everything. And he that has life can fulfill every dream.
Yule ambaye ana uhai anaweza akatimiza ndoto zake zote.
So if you are alive today, just understand God is still working on your behalf.
Kwa kama upo hai leo, hebu elewa Mungu bado anashughulika kwa niaba yako.
If you are alive today and you are in good health, just understand from today that God is still working.
Kama upo hai leo na upo na afya njema, hebu elewa kuanzia leo kwamba Mungu bado anatenda kazi.
You might not see it, you might not experience it, but the truth of the matter is this: God is still working.
Unaweza usione, unaweza usihisi, lakini ukweli ni kwamba Mungu bado anatenda kazi.
And when God finishes with you, you will understand how and why you went through what you went through.
Na Mungu akimalizana na wewe utaelewa ni kwa nini na kwa jinsi gani ulipitia uliyoyapitia.
Once again, put your hands together and give him praise.
Kwa mara nyingine tena mpigie Yesu makofi.
Oh, I said put your hands together and give him praise.
Anasema piga makofi na umpe utukufu na sifa.
Amen and amen.
Amina na amina.
Whenever you come to the church,
Unapokuja kanisani,
one of your responsibilities
moja kati ya majukumu yako
as a child of God is to let everything that is within you
kama mtoto wa Mungu ni kuachilia kila kitu kilicho ndani yako.
praise the Lord.
Haleluya.
Let everything, as David said, let everything that is within me.
Daudi akasema chochote kilicho ndani yangu.
So you just have to know when you come into the house of God, you are not of yourself anymore.
Kwa unatakiwa ujue unapokuwepo nyumbani mwa Mungu, wewe sio mali yako.
Your steps have to be unto God.
Hatua zako zinatakiwa ziwe hatua za Bwana.
Your clapping must be unto God.
Makofi yako yanatakiwa yawe kwa Bwana.
Your worship must be unto God.
Kuabudu kwako unatakiwa kuwe kwa Bwana.
Your praises, your dancing must be unto God.
Sifa yako na kucheza kwako, kuabudu kwako unatakiwa kumrudishia sifa yeye.
Amen and amen.
Amina na amina.
So whatever you are doing, not because pastor asked you to do and you did,
Chochote unachofanya usidhani kwamba mchungaji unafanya kwa Bwana.
to the Lord. Can you put your hands together for Jesus?
Hebu piga makofi yako kwa Yesu.
Amen and amen.
Amina na amina.
We thank God for today.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo.
We thank God for God's mercies.
Tunashukuru kwa ajili ya rehema zake.
We thank God for his loving kindness
Tunashukuru kwa ajili ya fadhili zake
and how far he has brought you and I.
na jinsi alivyotufikisha hapa mimi na wewe.
Amen and amen.
Amina na amina.
Look at your neighbor and tell your neighbor congratulations as you greet him or her.
Muangalie jirani yako huku ukimsalimia, mwambie hongera.
Oh, you just greet somebody and say congratulations.
Mwambie hongera.
Amen and amen.
Amina na amina.
You may be seated in the presence of the Lord.
Unaweza kuketi katika uwepo wa Bwana.
We thank God for another merciful day
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine njema au wiki iliyobarikiwa
or a blessed week that God brought us through.
ambayo Mungu ametuleta mpaka hapa.
It is very important that every day of your life,
Ni muhimu kwamba kila siku ya maisha yako
let it be your routine.
Iwe ndo namna yako,
Let it be part of you.
iwe ni sehemu ya maisha yako,
Not only when something good happens, but let thanksgiving be your lifestyle.
sio tu mpaka kitu kizuri kitokee. Acha kushukuru kuwe ni sehemu ya maisha yako.
Let appreciating God be your lifestyle.
Acha kumtukuza Mungu kuwe sehemu ya maisha yako.
Because as you do, the more you recognize heaven's effort in your life.
Unapofanya ndio anapoachilia mbingu katika maisha yako.
And there is no way you recognize somebody for his goodness and the person will not be propelled or provoked to do more in your life.
Hakuna namna unapomshangilia mtu, unapomsifu mtu alafu akaacha kutenda kitu kwa ajili yako.
Amen and amen.
Amina na amina.
We want to thank God for the servant of God over this commission, Reverend Prophet Richmond Archery, and the wife.
Tunaomba tumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu wa madhabahu hii mahali hapa, mtumishi wa Mungu Prophet Richmond
And the wife.
na mama yetu mke wake.
Had it not been his obedience, we wouldn't be here.
Kama isingekuwa utii wake tusingekuwepo mahali hapa.
Amen and amen.
Amina na amina.
So I want to thank God for all the pastorate,
Kwa hiyo nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya wachungaji, uongozi,
the leadership. At the appropriate time as the year is coming to an end,
kwa namna yao na mwaka unapokaribia kuisha.
the proper appreciation will be given accordingly.
Ya ile shukrani ya kipekee itatokea, itafanyika.
Amen and amen.
Amina na amina.
This morning I want to share a word that I began on Friday.
Natamani niendeleze neno au ujumbe ambao nilianza nao Ijumaa.
Let's appreciate the presence of Pastor Ase,
Hebu tumshangilie Mungu kwa ajili ya Mchungaji Ase, Mtumishi Jeni.
Minister Jane. God bless you. And my very own wife.
Mungu awabariki.
If you don't want to clap, it's okay.
Na mke wake mpendwa.
It's okay. Hallelujah.
Amina.
You know how we are flowing. Just by the way. So I began a series with you last Friday.
Alianza huu mtiririko wa ile somo Ijumaa iliyopita.
As we are recollecting ourselves back,
Kama tunapoteka chukua kumbukumbu zetu nyuma,
what could be the reason why we were unable to experience the blessings that we deserve to experience, or the blessings that we anticipated when we began the year?
ni nini kilichotufanya tukashindwa kuzipokea zile baraka ambazo tulizitarajia au tulizitegemea tulipokuwa tunaanza mwaka?
One thing you must understand, nothing happens for happening sake.
Unajua, inabidi uelewe hakuna kitu kinachotokea tu kwa bahati mbaya.
Everything that happens, happens for a reason.
Kila kinachotokea kinatokea kwa sababu,
And there are causes that generate whatever that happened in your life.
na kuna vitu vinavyosababisha chochote kinachotokea katika maisha.
Hallelujah. So some of us, we are still asking ourselves, what is wrong with me?
Hallelujah. Kwa hiyo wengine bado tunaendelea kujiuliza ni nini shida yangu?
Year by year, I start the year with a very high dream.
Mwaka hadi mwaka. Ninaanza mwaka na ndoto zilizo kubwa.
I begin the year with high expectation.
Ninaanza mwaka na matarajio makubwa.
But somewhere, somehow, I don't end the year the way I anticipated.
Lakini kwa namna moja au nyingine simalizi mwaka vile nilivyotarajia.
And Friday, I asked some of you,
Na Ijumaa niliwauliza baadhi yenu,
how many of us began the year with some things we wrote down, believing God that by the end of the year we will see the manifestation, and as I'm talking to you, you have not seen them?
wangapi wetu tulianza mwaka tukaandika yale matarajio tunayotamani yatokee katika mwaka huu? Na nani aniambie kuna vitu vyote ulivyoviandika vimekamilika?
So it is very important to do that recollection, reflection your life, or reflecting even in corporate companies. At the end of the year, they do what we call a self-reflection, if the English is correct. You meet your board, you go through the year, stuff what?
Statistics.
What you did right, what you did wrong, what you should have done better, what you shouldn't. So you go through all that in your life as a person.
Unajua ni vizuri kila mtu hata kwenye makampuni makubwa huko wanafanya, ikifika karibia na mwisho wa mwaka wanakaa wanachambua tulichokipanga kimetokea. Ndivyo inatakiwa iwe wewe mpendwa katika maisha yako.
As you were going through the year with the expectations in mind, what was your prayer level? How much were you able to pray into that which you were believing God for? What was your relationship with God? These are things as the year coming, because we improve our life as we go forward.
Unajua unatakiwa ujiulize ni namna gani ulivyoomba, ni namna gani ulijikabidhi maisha yako kwa Mungu wakati ukitarajia yale ambayo umetarajia.
We do those assessments so that we can do better going forward.
Unajua tunakaa chini Tunaangalia ili tukitarajia tunaenda mbele.
So it is important to do the same with your Christian life.
Ni muhimu sana au ni sawasawa ufanye katika maisha yako ya Kikristo.
Let's put our hands together for the mama of the house.
Tumshangilie mama wa nyumba hii.
Amen and amen. No, not the mama of the house here.
Amina na amina.
The mama of the whole commission.
Ni mama wa jumuiya hii nzima.
Not only here, Arusha, Dodoma, everywhere. She is the mother one.
Ni Arusha, Dodoma, ni mama yetu.
Karibu mama.
Karibu.
So it is very important you do that analysis of your spiritual life.
Kwa hiyo ni muhimu sana unajichunguza maisha yako ya kiroho.
You do that analysis of your giving life.
Unajichunguza ile maisha yako ya utoaji.
Because these are the things that composes who you are as a child of God.
Kwa sababu hivyo ndivyo vitu vinavyojumuisha wewe ulivyo kama mtoto wa Mungu.
But when you bring all of them into conclusion,
Kama ukileta yote katika sehemu ya
you are serving God.
kwamba unamtumikia Mungu,
And one of the ways to communicate with God is the effectiveness of your prayer.
ni namna kuu ya kuongea na Mungu ni namna yako ya maombi.
The level of your prayer life determines how close you are to God.
Namna yako ya maombi yanaonesha ni namna gani uko karibu na Mungu.
The level of your prayer life determines how your relationship with God is.
Kiwango chako cha maombi ndio kinaonesha au kinathibitisha mahusiano yako na Mungu.
Because prayer becomes one of the effective ways of communicating with God.
Kwa sababu maombi yanakuwa ni namna kuu ya wewe kuwasiliana na Mungu.
And as long as you began the year with expectation,
Na kwa sababu ulianza mwaka na matarajio,
as long as you began the year with dreams,
kwa sababu ulianza mwaka na ndoto,
believing that God will help you to actualize those dreams,
ukiamini kwamba Mungu atayathibitisha hayo maono na hizo ndoto.
it becomes important your relationship, your closeness with God, your intimacy with God becomes the key for the manifestation of those dreams that you began the year with.
Kwa hiyo yale mahusiano yako ya wewe na Mungu ndiyo yanageuka kuwa funguo ya kuthibitika kwa yale matarajio yako.
So this morning I want to share with you, I began this some weeks back. I shared two of them, but let me give you the remaining three.
Kwa hiyo acha tupe matatu yaliyobaki.
As you go to God in prayer,
Unapoingia kwa Mungu kwa maombi,
what are the things that has the potency to weaken your prayer life?
ni vitu gani ambavyo vinaweza kudhoofisha maisha yako ya maombi?
Because there is one thing for you to pray,
Kuona madhihirisho ya kile unachokiomba.
and sometimes we become agents fighting against our own prayers that we have prayed.
Na wakati mwingine tunakuwa vikwazo wa yale maombi tunayoyaomba.
Sometimes we become vessels that the enemy uses
Wakati mwingine tunakuwa vizuizi, vyombo ambavyo adui anatumia
to fight against our own prayer.
kupigana dhidi ya yale maombi yetu.
The reason why I'm doing this teaching is that things that we did this year that failed us not to see the glory of God, as we enter the new year, we begin to have a reflection and do it the better way.
Anatufundisha ili tupate ufahamu na kuelewa, tukijiangalia ni wapi tulipokosea, ili tunapoanza mwaka tuanze.
Because until you do what is right,
Yaani ni mpaka utakapofanya vizuri.
don't expect a result when you are doing something wrong.
Usitegemee utapata kitu kizuri wakati unafanya vibaya.
Or there is a saying, you cannot keep on doing the same thing and expect different results.
Kuna usemo unasema uweze ukafanya kile kile siku zote alafu ukategemea kitu kizuri.
So if you look into your life and you felt that there is something you did wrong,
Unapojiangalia katika maisha yako na ukadhani kuna kitu umekosea,
it is better you correct it now,
ni muhimu wewe kukaa chini na kusahihisha hilo kosa
so that you can see a different result as you enter the new year.
ili uweze kuona kitu thabiti wakati unamalizia mwaka.
So I want to share with you the habits
Anataka kutuambia kuhusiana na tabia
that weakens your prayer life,
ambazo zinadhoofisha maisha yetu ya maombi.
or habits that hinders your prayer being answered, whichever one you choose.
Tabia ambazo zinakuwa kikwazo katika maisha yako ya maombi au katika maombi yako.
I share with you the first one.
Alitushirikisha
The first habit that weakens or hinders your prayer for being answered
ya kwanza, tabia ya kwanza ambayo inaweza ikakuwa kama kikwazo wewe kutopata majibu ya maombi yako,
is giving up too early.
wewe kukata tamaa mapema.
Giving up too quick has the tendency of hindering the manifestation of that which you are praying for.
Kukata tamaa kwako mapema kunageuka kikwazo cha wewe kupata udhihirisho wa kile unachokiomba.
Persistency becomes key
Unajua, unapoendelea kuomba kunageuka funguo unaposhughulika na mambo ya Mungu.
when you are dealing with God. Because God is a patient God.
Kwa sababu Mungu ni Mungu wa uvumilivu.
And because God always wants to give the best to his people,
Mungu anataka kuwapa kilicho bora watu wake.
God can declare and it shall come to pass.
Mungu anaweza katamka na kikawa.
But some way, somehow, God takes us through a certain period of test in order for you to know what it takes to enjoy that blessing that he's giving you.
Kwa namna moja au nyingine Mungu anataka kutupa kilicho bora, lakini anatupitisha katika majaribu ili atuone namna gani tunasimama.
Sometimes delays are not delays just to make people think that your God doesn't exist.
Unajua, wakati mwingine kucheleweshwa sio kwamba kuna kufanya wewe ujione umechelewa.
Sometimes delays comes to prepare you to receive the best from God.
Wakati mwingine kunatokea kucheleweshwa ili upate kusubiri kilicho bora kutoka kwa Mungu.
1 Samuel chapter 1, the verse number 7.
Samueli wa kwanza 7.
The Bible said Hannah kept on going to Shiloh year by year.
Biblia inasema Ana aliendelea kwenda Shilo mwaka hadi mwaka.
Even when her adversary was giving birth,
Hata kama yule mpinzani wake alipopata mtoto,
Hannah never gave up.
Ana hakukata tamaa.
And what do we see?
Na nini tunaona?
That that which God gave Hannah
Kile ambacho Mungu alimpa Hana
became more prominent than the children of Peninnah.
kikawa ni kizuri na kikuu kuliko kile cha Penina.
If Hannah had given up, we wouldn't have received the prophet that came as a trailblazer.
Kama Ana angekata tamaa, tusingepokea yule nabii ambaye amekuja kuwa kama bulldozer.
So one of the things that can hinder or that can weaken your prayer life as a child of God is giving up early.
Vitu ambavyo vinaweza vikakuzuia vikawa kikwazo ni wewe kukata tamaa mapema.
I have said this and I repeat it again. Whenever it comes with God, as long as you are not in control of your time, as long as you are not in control of seasons, never give up and say it is late.
Alisema na atasema tena, kwa sababu vitu hivi vinahusiana na mambo ya Mungu, hakuna kuchelewa. Kwa hiyo usikate tamaa mapema.
It takes the one who is in control
Wewe hauna control ya maisha yako.
to determine whether it is late or not.
Kwa hiyo inahitaji yule mtu mwenye control ya maisha ili kuamua kwamba ndio au hapana.
As a child of God, your responsibility is to serve God.
Kama mtoto wa Mungu, wewe jukumu lako ni kumtumikia Mungu tu.
The product of your responsibility is not your business.
Yale matokeo ya kile unachokifanya sio shughuli yako.
The result of your responsibility is not your business.
Matokeo ya kile unachokifanya sio shughuli yako.
Your job is to serve.
Wewe kazi yako tu ni kufanya, kumtumikia Mungu.
Every other thing is God's business.
Vyovyote vile ni kazi ya Mungu.
So the moment you say it is too late,
So pale unaposema kwamba imechelewa,
the moment you give up,
pale unapokata tamaa,
that means you have taken the place of God.
inamaanisha unachukua sasa nafasi ya Mungu.
That means you know what is going to happen tomorrow.
Kwa kumaanisha unajua nini kitatokea kesho,
For you to give up, it means you know what is going to happen tomorrow.
ili wewe ukate tamaa, inamaanisha una uhakika wa kile kitakachotokea kesho.
You know what is going to happen the next year.
Unajua kitakachotokea mwakani
And you have foresaw or you have foreseen
na umeshaona kwa mbali,
that the years ahead of you. So praying with pictorial in your head, you will just pray and see nothing.
mpaka utakapokuwa na maombi na unapo katika kuomba kwako unakuwa na taswira, maombi yako yatakuwa bure.
One thing that fast-track prayer answer is when you picture what you are praying about in your mind.
Unajua kitu ambacho kinatetemesha maombi ni vile unapokuwa na ile taswira ya yale au kile unachokiomba,
Because prayer comes with imagination of what is in your head.
kwa sababu maombi yanaambatana na kile unachokitafakari.
Engaging your imagination is also a process of prayer.
Unapounganisha mawazo yako na yale na 4a,
He said, but without your mind would I do nothing.
bila hekima yako, bila ufahamu wako, ni sitoweza kufanya chochote
Until your mind becomes part of your prayer life.
mpaka akili yako iwe sehemu ya maombi yako.
It means without having something in Your mind,
Ni kwamba usipokuwa na chochote kwenye ufahamu wako,
the effectiveness of your prayer becomes very limited.
kile kitu kikuu au ule udhihirisho au yale maombi kuwa mazuri yanakuwa sio.
Typical example is this pictorial that is there, the new building.
Unajua mfano ulio hai ni ile picha ya jengo.
Anytime you come to church and you see, what is it telling you?
Kila unapokuja kanisani na unaona, kinakuambia nini hicho?
It's telling you of something futuristic that you are believing God to manifest it.
Inakuambia kwamba kuna kitu ambacho tunamtarajia Mungu kwacho.
So even when a new or a first timer comes to church,
Kwa hiyo hata yule mtu anayekuja mgeni mara ya kwanza
without he or she being told anything, by seeing these pictures, he or she will know that there is a project ahead of the church.
bila kuambiwa chochote, kwa kuona tu hizi picha, yeye atajua kwamba kuna kitu au kuna mpango kazi wa kujenga uliopo mbele yetu.
Am I talking to somebody here?
Anaongea na mtu.
So don't just pray because you have been asked to pray.
Kwa hiyo usiombe tu kwa sababu umeombwa uombe.
Pray because there is something in your, you see it already. The Bible said, blessed are those who have not yet seen but believe. And your belief will always bring that picture in your mind when you go before God.
Anasema wabarikiwa wote wanaoamini kabla ya kile kukiona. Kwa hiyo unapotafakari kitu inamaanisha unaanza kukiamini kwanza kabla hata hakijatokea.
Am I talking to somebody here?
Anaongea na mtu.
So you have to have a picture in your mind regarding what you are believing God for.
Unatakiwa uwe na ile taswira ya kile kitu unachomwamini Mungu kwacho.
In the book of Mark chapter 11:24,
Marko 11:24.
the Bible said, therefore I say to you,
Kwa hiyo ninawaambia
what things soever you desire,
kile ambacho nakitarajia unapoomba,
when you pray, believe that you have received them,
amini kwamba umekipokea na umekwisha kipokea.
and you shall receive them. So for you to believe that you have received them
Ili wewe kuamini kwamba umepokea
is because your mind has already accepted that you have received them.
ni kwa sababu akili yako tayari imepokea kwamba umeshapokea hicho kitu.
And your mind accepting that you have received them, that means you have a picture of what you have already received in your mind.
Kwa akili yako kukubali kwamba umeshapokea ni kwamba tayari ulikuwa na taswira kichwani mwako.
See, in the spiritual realm, you don't pray to see.
Unajua katika ulimwengu wa roho hauombi ili uone, unaona kwanza ndipo unaomba.
You see to pray. So before you enter your prayer room,
Kwa hiyo kabla hujaingia kwenye chumba chako cha maombi,
the Bible said, and Elijah sent his servant to go and check.
Biblia inasema Elijah alimtuma mtu aende akaangalie.
The servant went the first time.
Yule mtumwa alienda mara ya kwanza, hakuona.
He did not see it. Elijah was still praying
Eliya bado alikuwa anaomba mpaka ile mara ya saba.
until the seventh time. Why? Because Elijah was praying with a picture in his mind that until my servant see what I have already pictured in my mind, my prayer doesn't end.
Kwa hiyo Eliya alijua kwamba kwa sababu alikuwa na ile taswira kabla, alijua mpaka huyu mfanyakazi wangu au mjakazi wangu atakapoliona kile ambacho nilikuwa ninakiomba,
No matter how big it is,
haijalishi ni kwa ukubwa kiasi gani.
have it.
Hebu kuwa na ile taswira, kwa sababu Mungu anakupa ndoto.
Because when God gives you a dream, God is not asking for your ability to bring that dream to pass.
Mungu akuombi ule uwezo wako wa wewe kusababisha kitokee.
God only wants to use a channel.
Mungu anataka kutumia njia.
And your readiness for God to use you starts with the process of your mind.
Yaani utayari wa Mungu kufanya kunaanza na wewe.
When your mind is ready,
Akili yako inapokuwa imekubali, moyo wako nao unakubali.
your heart will accept. When your heart accepts, God will use you.
Moyo wako unapokubali, Mungu atakutumia.
Because at the end of the day, it is not for you, but for Him
Kwa sababu mwisho wa siku sio kwa ajili yako, lakini kwa ajili yake kuchukua utukufu.
to take the glory. Am I talking to somebody this morning?
Anaongea na mtu.
So learn. Some of you, the whole of the year, we were praying because we were asked to pray. We were praying because we were asked to pray. But within yourself, whenever you wake up to pray, what are the things that your mind conceive in your place of prayer?
Yaani akili yako inachukua vitu gani pale unapoamka kuomba? Ndio maana watu wengine tulipokuwa tunaitisha mwaka mzima kuomba, wengine walikuwa tu wanaomba, lakini unatakiwa uwe na kitu katika akili.
The Bible says, write the vision down
Biblia inasema andika yale maono
so that those who run with it
ili wale wanaokimbia pamoja nayo
will not lose focus of the vision.
hawatapoteza yale maono.
Am I talking to somebody here?
Anaongea na mtu.
As you enter the year 2025,
Unapoingia au kukaribia kuingia mwaka 25.
Even from now, learn to pray with the picture in your head.
Hata kuanzia sasa jifunze kuomba ukiwa na taswira kile ambacho unataka Mungu afanye.
What you want God to see. Now, when you read the book of 1 Samuel chapter 11,
Unaposoma kitabu cha Samueli wa kwanza 11,
look at what Hannah did.
hebu angalia Hana alifanya nini.
Every year, Hannah went to God in prayer.
Kila mwaka Hana alikuwa anaenda kwa Mungu kwa maombi, na akasema,
And he said, no, is it? No. Hannah, I said Hannah. 1 Samuel chapter 1 verse 11.
Samueli wa kwanza 1:11,
And Hannah vowed
na Hana aliadhimia
and said, O Lord of hosts,
na akasema, E Bwana wa majeshi.
if thou wilt indeed look on my affliction of the handmaid and remember me, not forget thy handmaid, but thou wilt give unto thy handmaid a child, a man child. So Hannah went to God in prayer, not like just praying, but he prayed. She prayed with the pictorial of having a male child.
Kwa hiyo Hana hakuenda mbele za Mungu akilia tu kwa maombi, lakini alienda akiwa na ile taswira ya kupata mtoto wa kiume.
Hannah was specific. That was what is in her mind.
Yaani Hana aliweka kile kitu katika kichwa, akili yake kwamba mtoto wa kiume.
Don't just bless me with a child, but I am specifically in my mind. I have programmed my mind for a male child.
Anasema sio tu nipe mtoto Mungu, lakini mpe mjakazi wako mtoto wa kiume.
You go to God and God bless my business. Give me clients. How many clients do you want?
Unaenda mbele za Mungu unaambia Mungu, biashara yangu ibariki, niongezee wateja.
He said, God, give me clients.
Anakuuliza wateja wangapi?
God, give me clients. You have not said anything.
Mungu nipe wateja. Hujasema chochote, wateja wangapi?
God, grow my business. Grow it to what point?
Mungu kuza biashara yangu. Anakuuliza ukuze kwa kiasi gani?
Give God something to work on.
Hebu mpe Mungu kitu cha kukifanyia kazi.
Am I making sense this morning?
Je, ninaeleweka?
In Matthew chapter 9, the verse 21, the Bible said,
Mathayo 9:28.
the woman with issue of blood said to herself,
Yule mwanamke aliyekuwa anatokwa damu miaka 12 alijisemea, kabla hajatoka nyumbani kwake tayari alitengeneza ufahamu wake.
before she left her house, she has programmed her mind. I don't want Jesus to lay hands on me.
Sitaki Yesu aniwekee mikono,
I don't want Jesus to embrace me.
sitaki Yesu anikumbatie.
She pictured it in her mind.
Yaani yeye alitafakari,
If only I have the privilege to touch the hand.
kama tu nikipata fursa ya kwenda kushika kwenye pindo la vazi.
So going to prayer.
Kwa hiyo kwenda kwenye maombi,
So she was going to, it can be in line with somebody going into a room of prayer.
unaweza ukaiunganisha hiyo hadithi na wewe kwenda kwenye maombi.
As you are coming to church, one thing in your mind, that was what that woman did.
Kama unapokuja kanisani, kitu kimoja kwenye ufahamu wako ndicho yule mwanamke alichokifanya, kwa sababu alikuwa anaenda kanisani.
Because she was going to church. Jesus was preaching.
Yesu alikuwa akihubiri
And he said, she programmed her mind.
na alikuwa tayari ameshajitengeneza ufahamu wake,
If only I can touch the hand.
kama tu ningeweza kushika pindo.
So as they were pushing her with the odor that she was experiencing,
Kwa hiyo kama walivyokuwa akimzongazonga kwa ile harufu iliyokuwa ikimtoka, ni kitu kimoja tu alikuwa nacho, ni kushika tu lile pindo, kushika pindo.
only one thing in her mind: to touch the hand. To touch the hand. If somebody will come to church or somebody will go to a place of prayer,
Kama mtu akija kanisani au akienda sehemu ya maombi,
not having too many things in your mind,
usiwe na vitu vingi kwenye kichwa chako,
because sometimes all you need
kwa sababu kwa mara moja kitu unachokihitaji ni lile ombi moja tu lipate jibu.
is one prayer answered, and it will scatter abroad every area of your life.
Likipata jibu litaondoa vyote vilivyobaki kwenye maisha yako.
You don't need too many prayer points for God to hear you.
Unajua huhitaji maombi mengi, mtiririko wa maombi ili Mungu akujibu.
The Bible says he knoweth your desire even before you come to the place of prayer.
Mungu anajua kile unachokihitaji hata kabla hujaja kwenye sehemu ya maombi.
But in the midst of many things you want God to do,
Lakini kati ya vitu vingi unavyotaka Mungu akufanyie,
how many of these things have become your focus?
ni vitu gani ambavyo vimeshika ile mtazamo wako?
Are we together here? So don't live a scattered prayer life.
Usiishi tu yale maisha ya maombi ili mradi tunaomba tu.
That one thing.
Kile kitu kimoja.
When you wake up in the morning, that one thing.
Unapoamka asubuhi, kile kitu kimoja.
When you're in your car going to office, that one thing.
Unapokuwa kwenye gari unaenda ofisini, kile kitu kimoja.
So as you are proceeding, one of the reasons why you did not experience God
Unajua sababu kwa nini hujamuhisi Mungu kwenye maisha yako au kufanya kitu kwenye maisha yako?
is because some of us prayed without direction.
Ni kwa sababu wengi wetu tumeomba bila kuwa na njia kuu ya kufanya au nini cha kufanya au njia sahihi.
And there is a saying, direction is better than speed. You can pray 100 hours.
Unajua kuna maelekezo yanakuwa yanaenda umbali mrefu kuliko hata ile spidi.
But if your prayer doesn't have direction,
Unajua unapoomba lakini maombi yako hayana maelekezo,
sorry for you.
ninakuonea huruma.
Somebody say sorry for you.
Nakuonea huruma.
Number three.
Ya tatu.
Number three habit, or the third habit that can hinder your prayer. And the moment your prayers are hindered, know that the expectation from God is also limited.
Unajua hichi kitu cha tatu ambacho kinazuia kitu kwenye kufanyika katika maisha yako ya maombi, na ukiona kimetokea ujue Mungu anashindwa kufanya, kinamshindisha Mungu pia kufanya.
So the third habit that hinders a believer's prayer is inconsistency.
Kutokuwa na mwendelezo
In the spirit realm,
katika ulimwengu wa roho.
there is what we call consistency and intensity.
Unajua tuna kitu kinachosema kuwa na mwendelezo na kwa ukubwa.
Consistency is you appearing every day over that one particular thing.
Kuwa na mwendelezo ni kwamba unatokeza mbele za Mungu na kile kitu hicho hicho kimoja.
So every day when you go before God.
Hicho hicho kila siku unapoenda mbele za Mungu.
So I'm giving you the differences between consistency and intensity.
Nimekupa tofauti kati ya
Consistency is appearing before God every day.
kuwa na mwendelezo. Kuwa na mwendelezo ni kwamba kila siku unatokea mbele za Mungu.
Every day.
Kila siku.
And Friday I shared a bit of it that sometimes you don't go to God. It doesn't matter how many hours you pray.
Unajua haijalishi ni masaa mangapi unayoomba.
Don't be deceived.
Hebu usidanganyike.
Prayer is not in hours.
Maombi sio katika masaa.
The effectiveness of your prayer is not in the hours.
Yaani yale maombi yako kuwa thabiti hayapo katika masaa.
The effectiveness in your prayer is your words and how connected it is to the written word.
Yako katika yale maneno yako na jinsi ulivyojiungamanisha.
So when your prayer is not in line with the scriptures,
Maombi yako yasipokuwa yamejiungamanisha na maandiko, unaweza ukaomba masaa 10 na hakuna kitakachotokea.
you can pray 10 hours and there shall not be any effectiveness in it. So consistency is appearing before God over that one particular thing over and over and over.
Kwa kuwa na ule mwendelezo ni kwamba unatokeza mbele za Mungu kila siku, kila saa.
So every day, 5 minutes, 10 minutes, you have from 8 to 8:30.
Kwa hiyo kila siku dakika 5, dakika 10, kwamba ni saa mbili na nusu, saa mbili mpaka saa mbili na nusu.
You have subjected yourself into proper discipline.
Ushajiweka maisha yako katika hali ya utulivu,
That every 8 a.m.,
kwamba kuanzia saa 2
I have an appointment with heaven.
nina appointment na mbinguni.
So heaven is always expecting to hear your voice between 8 and 8:30.
Kwa hiyo kuanzia saa 2 mpaka saa mbili na nusu kikutarajia.
I'm not downplaying praying for hours.
Sio kwamba ninashusha au ninafanya uone kwa namna fulani maombi ya masaa mengi.
If your what is important of you praying for 10 hours and none of your prayer is in line, there is no scripture backing to the prayers you are praying.
Kuna umuhimu gani wewe kuomba masaa mengi lakini maombi yako hayajaunganishwa na maandiko?
If you don't pray more than 3 hours, it means you are not a believer. Hey!
Unaweza ukafikiri kwamba nisipoomba masaa 3 sio muamini.
Even Jesus, when he came down for the mountain, what did he say?
Hata
So you could not tarry with me for 1 hour.
Yesu mwenyewe alisema hamkuweza kuomba na mimi hata kwa lisaa.
Even Jesus was expecting his disciples to pray for just 1 hour.
Hata Yesu mwenyewe aliwatazamia wale wanafunzi wake waombe hata lisaa.
So anybody that tell you if you don't pray for more than 2 hours, I heard one man of God preaching.
Nilimsikia mhubiri mmoja akihubiri.
I said, hey, why you people make us like we are still, we have not even started Christianity.
Alisema kwamba usipoomba zaidi ya masaa 2 wewe bado hujaomba.
But madam, your 5 minutes of prayer every day
Kwa nini mnafanya maombi yetu, maisha yetu ya Ukristo yanakuwa magumu? Unajua hizo dakika zako 5 za maombi kila siku ni ya muhimu sana.
is more important. So now, Consistency is doing it every day, even if it is 2 minutes every day.
Kwa wewe kuwa na mwendelezo, maombi ya mwendelezo ni kwamba hata kama ni dakika 2 kila siku lazima ufanye.
While intensity is doing it for a long period of hours, then until the next year.
Lakini hiyo intensity kwa ukubwa, kufanya kwa ukubwa inamaanisha sasa unaongeza gia, kufanya kwa masaa, hata ukuwa na mwendelezo mpaka ufanye hivyo mwaka.
So in the place of intensity, like somebody can pray for 10 hours.
Unajua kwenye wakati wewe unafanya kitu kwa ukubwa, mtu anaweza akaomba masaa 10.
He intensifies his prayer for hours. But after that hours, the next time the person will pray is January 2025.
Lakini kuna mwingine anaweza akaomba leo masaa 10, ila siku nyingine ya kuomba atakuja ni mwaka 2050.
Hello. I just
Ataomba tena hayo masaa 10.
dialed somebody's phone number now.
Nimempigia mtu si ndio? Unaweza ukaomba masaa mengi afu tukakukuta baada ya miaka 15.
Because the only time you see them praying sweating is when they come to church.
Yaani pale unapomwona mtu anaomba kwa nguvu hadi anatoka jasho ni pale akija kanisani.
Mansion, you understand what I'm saying?
Mama sio
Some of them, God, you understand.
no.
God understand. God doesn't understand anything. It's a principle.
Kuna wengine wanasema Mungu naelewa. Hiyo ni kanuni.
Hallelujah.
Haleluya.
So build a consistent prayer life.
Ebu jenga au weka utaratibu yale maombi ya mwendelezo.
Forget about the hours.
Ebu achana kwanza na masaa.
God is interested in your consistency.
Mungu anataka kuona ule mwendelezo wako.
Because between consistency and intensity,
Kati ya kufanya kitu kwa ukubwa na kufanya kwa mwendelezo,
the one that brings greater result
kitu ambacho kinaleta majibu kwa ukubwa ni ile hali ya kufanya kitu kwa mwendelezo.
is consistency. Am I talking to somebody here?
Naongea na mtu.
In Daniel chapter 6, when you read the verse number 10,
Danieli 6:10
the Bible says, a law was passed that nobody should pray.
anasema sheria ilipitishwa kwamba Daniel asiombe.
And Daniel, knowing the implication of anyone that fails to oblige that law,
Daniel alijua kitakachomtokea endapo atakiuka ile sheria iliyowekwa.
the Bible said Daniel knelt down,
Biblia inasema Danieli akapiga magoti,
opened the windows.
akafungua madirisha.
After knowing that the law says that if they see you pray, you are gone. You will be your life ends there.
Hata baada ya kujua kwamba ukionekana unaomba maisha yako yameisha.
But because that was his lifestyle,
Lakini kwa sababu ile ndio ilikuwa namna maisha yake,
not even the decree of the king
sio hata lile tamko la yule mfalme lilimtisha au liliweza kumfanya Danieli aache kufanya kile anachokifanya.
could stop Daniel from praying. And he said he prayed 3 times.
Anasema aliomba mara 3.
In the midst of decree that if you pray, you will be killed.
Yaani alifanya hivyo katikati ya lile tamko la rais au la mfalme la kusema kwamba akionekana mtu anaomba anakufa.
And he did not do it in secret.
Hakufanya kwa siri.
That is why he was so valuable.
Ndio maana alikuwa ni wa thamani sana.
That 4 kings came and gone, and Daniel was still existing.
Kwamba wafalme wanne walikuja wakapita, lakini Daniel bado aliendelea kuwepo.
Am I talking to somebody here?
Naongea na mtu,
Have a consistent prayer. I'm not preaching to you as the saint or the almighty prayer warrior here. No, we are all learning. The message is for me too.
wote tunajifunza. Sikufundishi kwa sababu mimi ni yule malkia, malaika mkubwa au ni mtakatifu sana. Wote tunajifunza.
I was telling some of you Friday, one of the things maybe I learned, but I could not learn to the fullness when we were in Nigeria those days with Papa. No matter how tired Bishop is, no matter how weak, you will never stay with that man seeing him missing his midnight prayer. It has, Mama is here. It has never, no matter how tired. And one pastor in Ghana, Pastor Ben said, if you want to play, don't play with Prophet Richmond. He will sit here and laugh with you. They will do everything till midnight. You will say you are tired. In the night, you will hear him praying.
Anasema moja kati ya kitu alichokishuhudia kwa baba yetu ni kwamba hajawahi kupoteza lile lisaa au masaa yake ya maombi ya usiku. Unaweza ukawa naye hapa unacheka naye, mnagonga, wewe unaenda unachoka. Yeye unaweza ukashangaa Katika kuomba.
So some of us, the reason why we could not experience God this year,
Kwa hiyo baadhi yetu, sababu kwa nini hatukumuhisi Mungu katika mambo yetu,
because we had a scattered prayer life.
kwa sababu tulikuwa na maombi yaliyovurugika.
I plead with you.
Ninawaomba
I always say, if yesterday I met a family and I was talking with her, I said, "Madam, even if it is 2 minutes,
hata kama ni dakika 2,
hold the Bible in your hands,
shika Biblia mikononi mwako, hebu chukua andiko
pick a scripture and stand upon it and decree every day."
na ulisimamie na utamke.
God is not interested in your hours in prayer. 3 hours, if you think if until you sweat, you have not prayed. We have deceived ourselves. Those days when we were prayer warriors.
Hebu tusijidanganye, Mungu aangalii kwamba eti umetoka jasho kwa kuomba masaa mengi.
I have to force myself to sweat.
Unajua wakati mwingine ilibidi ajilazimishe kutoka jasho.
Because now, prayer became a competition.
Sasa maombi yamegeuka sasa ni mapambano.
When we enter prayer warrior, everybody, the one that sweated most is the one that prayed more.
Anatoa ushuhuda wake alipokuwa mwana maombi, walikuwa wanashindana sasa. Yule ambaye ameomba ametoka jasho ndio ameomba zaidi.
We ended up coming out of Nani as if we have a frog in our throat. We were talking as if, because that became about until you do, it means you have not even started. So all of us, we develop that thing. We wake up every day. We are talking normally with our colleagues. It seems like there is frog in our throat.
Anasema walifika sehemu wanashindana yeye na wana maombi wenzake wa kipindi kile. Ilibidi hadi sauti iwe kama chura anaongea ili uonekane kwamba umeomba.
Sometimes the reason why when we are leading prayer, we shout
Unajua kwa sababu gani wakati mwingine tunapoendesha maombi tunakuwa kama tunaomba kwa nguvu, ni kwa ajili ya kukutia moyo wewe.
is to motivate you to pray. It is not that your shouting is what makes God hear you.
Sio kwamba wewe kupiga kwako kelele ndo kunamfanya Mungu akusikia, la hasha.
Am I talking to somebody here?
Anaongea na mtu.
God is not interested in your shouting.
Mungu wala yeye hajali kupiga kwako kelele.
He's not a deaf God.
Yeye sio kwamba Mungu ni kiziwi.
Hallelujah.
Haleluya.
He knows even what you are about to say.
Anajua hata kile ambacho unataka kukisema.
So for those of you who are also like, it's okay.
Na nyie pia ambao mnajifunza, nyinyi ni mabinti, hebu tunza sauti zenu kwa ajili ya waume zenu.
You are a young lady. Preserve your voice for your husband. Because imagine you're like, "My darling, darling, I love you."
Hebu tafakari, umeharibu sauti, unaanza kusema
My name is Jennifer. Hey.
jina langu ni Jennifer.
You have to maintain that sexy voice for your husband.
Hebu tunza hiyo sauti yako nzuri sasa.
You can still pray with that same sexy voice. God will hear you.
Unaweza ukaomba hata kwa hiyo sauti yako nyororo tu na Mungu bado akakusikia.
Am I talking to somebody here?
Anaongea na mtu
For the prayer warriors and prayer people,
kwa ajili ya wale wana maombi wenzangu.
it is our assignment. You must shout. Some of us, out of the anger of the prayer point, you are not ready to shout, but you find yourself shouting because you are on the battlefield. It's okay.
Wakati mwingine kwa ajili ya hasira ya kile tunachoenda kukiomba, wakati mwingine kinatufanya tukaomba kwa makelele au kwa nguvu.
Amen and amen.
Amina na amina.
Look at your neighbor, tell your neighbor, build a consistent prayer life.
Mwangalie jirani yako, mwambie hebu jenga yale maombi ya mwendelezo.
1 Thessalonians 5:17. The Bible says you should pray without ceasing.
Wathesalonike wa kwanza, tuombe bila kukooma.
Number 4.
Namba 4,
The fourth habit that hinders your prayer being answered is doubt.
tabia ya 4 ambayo inazuia maombi yako ni kuona mashaka.
Doubt.
Kuwa na mashaka.
I was listening to one man of God and he said,
Nilikuwa namsikiliza mtumishi wa Mungu naye akasema,
when your faith says yes,
imani yako inaposema ndio,
God cannot say no.
Mungu hawezi kusema hapana.
Doubt is a powerful weapon that the enemy is using to deny believers of today.
Kuona shaka ni kitu kikubwa ambacho shetani anakitumia kuwakandamiza watu wa Mungu katika kizazi hiki.
See, doubt goes beyond unbelief.
Unajua, kuona shaka kunaenda mbali zaidi na kutokuwa mwamini.
Anytime, everybody look at me.
Hebu mniangalie.
Take this from me. Anytime you doubt,
Mara zote utakapoona shaka,
you have interrupted the agenda of God.
umeingilia kati ule mpango kazi wa Mungu.
Whether your destiny, whether your career, anytime doubt plays in your Life,
iwe kwenye hatima, iwe kwenye taaluma yako, pale unapoona shaka
you have interrupted the heavens agenda
umeingilia kati ule mpango kazi wa mbinguni kwa ajili ya maisha yako na yale maisha ya mbingu.
for your life and that of heaven. Now in Luke chapter 1, when you read the verse number 1 down,
Luka 1 unaposoma 1 kuendelea,
God sent an angel
Mungu alimtuma malaika
to Zechariah
kwa Zakaria
and told him
na akamwambia,
that your wife is going to give birth to a son.
mkeo ataenda kupata mtoto wa kiume.
This is somebody that has encountered an angel.
Huyu ni mtu ambaye amekutana na malaika.
And Zechariah said, how can this be?
Na Zakaria akasema, je, hii inawezekanaje?
There and then the angel discovered
Pale pale malaika akatambua kwamba shaka limeingia,
that doubt is in place. And if he entertains that doubt,
na kama akiendelea kulikumbatia lile shaka, ule mpango kazi wa Mungu utaharibiwa.
the agenda of God will be disrupted. Because John the Baptist was coming for that generation.
Kwa ajili kwa sababu Yohana Mbatizaji alikuwa anakuja katika hicho kizazi.
So if the father doubts,
Kwa hiyo kama baba yake ameona shaka,
that means the purpose of God will not be achieved.
kwa hiyo inamaanisha lile sababu mpango wa Mungu usingeweza kufanikiwa.
The assignment for John the Baptist was to come and introduce Jesus.
Kwa hiyo ile kazi ya yule Yohana Mbatizaji ni kuja kumtambulisha Yesu katika ule ukoo wa Zakaria.
So if the father doubts,
Kwa hiyo kama Zakaria mwenyewe ameona shaka, inamaanisha Yesu asingetokea.
that means your salvation will be in jeopardy.
Kwa hiyo inamaanisha hata ule ukombozi wako pia
You wouldn't have been Christian today.
usingekuwa Mkristo siku ya leo.
Because if the man doubted and nothing was done,
Kwa sababu Zakaria yule aliona shaka na chochote kisingefanyika.
because when a person is in doubt,
Unajua mtu anapokuwa na shaka na mashaka,
any positive thing that comes in contact with that person, he rejects it.
kila kilichochanya kinapokuja kwake yeye anakikataa.
A man who is in doubt that he can ever be a billionaire,
Mtu yeyote ambaye anaona shaka hawezi kuwa bilionea.
no matter the opportunities that can make him a millionaire comes his way, he will never actualize it because already he has never seen himself
Hata kama angepata fursa nyingi, lakini kwa sababu alishaona shaka tangu mwanzo, hakuna kitu chema kitakachokuja, na akaamini kwamba yeye ni milionea.
being a billionaire. So what did God do for his agenda to prevail?
Unajua Mungu alifanya nini kwa ajili ya ule mpango wake kutimilika?
In the verse 20, the Bible said, and he made Zechariah dumb.
Mstari wa 20 unasema, Biblia inasema kwamba alimfanya Zakaria kuwa bubu.
God sees the voice of the man
Mungu alikatisha kuongea kwake,
so that everything he will doubt of will be within himself. He cannot share with anybody.
kwamba hata kama angeona shaka, yale mashaka yake asingeweza kuyaambukiza kwa wengine, abaki nayo yeye mwenyewe asiweze kuongea, mpaka Yohana Mbatizaji alipozaliwa.
Until John the Baptist was born. And God opened his throat to talk again.
Sasa baada ya Yohana kuzaliwa, ndipo Zakaria baba yake mdomo wake ukafunguliwa.
So you see how powerful doubt is.
Hivi unaona sasa kuona shaka kulivyokuwa kwa ukubwa.
Anytime you doubt God,
Mara zote unapomwonea shaka Mungu,
you have interrupted the eternity agenda.
inamaanisha unaingilia kati ule mpango wa Mungu.
It's very powerful too
Ni chombo kikubwa na ni cha muhimu sana
that the enemy is using to fight against the church.
ambacho adui anakitumia kupigana na kanisa.
Am I talking to somebody here?
Anaongea na mtu.
It is very important.
Ni muhimu sana.
I pray that you will not become an agenda, you will not become an obstructive to God's agenda. Say amen.
Nawaombea kwamba msifanyike kuwa kikwazo kwa zile ajenda za Mungu.
Now in Matthew chapter 14,
Hebu angalia mstari ule wa 14.
the verse number 30 and 31,
Sura ya 14, 20 na 21.
the Bible said, the disciples, Matthew chapter 14,
Mathayo 14,
30 and 31.
30, 31.
The Bible said the disciples saw Jesus walking on the sea.
Biblia inasema wanafunzi wake wakamwona Yesu akitembea juu ya maji.
And Peter said, if you are the Jesus that I know,
Na Petro akasema, kama wewe ni Yesu ninayokujua, hebu ninakuambia, hebu niambie na mimi nije.
bid me to come. And he began to walk on the sea towards Jesus.
Na Petro naye akatoka chomboni akaanza kutembea juu ya maji akimwelekea Yesu.
The verse 30 said, but when he saw the boisterous wind,
Lakini alipouona upepo akaogopa,
and began to sink
akaanza kuzama.
until he cried for the help of God.
Mpaka sasa alipomlilia Bwana kwa ajili ya msaada.
Now, before he began to walk on the sea,
Sasa kabla hajaanza kutembea kwenye maji,
was the wind not there?
kwamba upepo haukuwepo, upepo ulikuwepo.
The wind were there. So it was not the wind that made him to sink,
Sio kwamba ni upepo ndio uliosababisha Petro azame,
because he was afraid. Doubt.
ni kwa sababu aliruhusu kuona shaka, kuona ukule kuona kwake mashaka au kuwa na shaka kukamsababisha yeye aanze kuzama.
Doubt set in and began to sink. Hello?
Hello?
Look at your neighbor, tell your neighbor, say, neighbor,
Mwangalie jirani yako, mwambie jirani, hebu usimuoneshe shaka Mungu.
don't doubt God. Or look at another person, say, neighbor, don't doubt God and don't doubt yourself.
Mwangalie mwingine, jirani, usimuoneshe shaka Mungu na usijioneshe shaka wewe mwenyewe.
You know why?
Unajua kwa nini?
I said it and I will repeat it again. Everyone sitting here under the sound of my voice, whatever you need to become what God has created you to be is already inside you.
Anasema na atarudia tena kwamba mtu yote aliyekaa hapa, chochote ambacho kinatakiwa kitokea katika maisha yako tayari kimeshatokea.
You already have it in you.
Tayari kipo ndani yako. Kipo katika miliki yako.
See, don't pray for things that you already have.
Hebu anakuambia usiombe kile kitu ambacho tayari unacho.
Imagine,
Hebu tafakari hili.
in the book of Matthew, it is even Mark, Matthew, Mark, and Luke.
Marko, Mathayo na Luka.
The Spirit of the Lord led Jesus to the wilderness
Roho ya Bwana ikamuongoza Yesu kwenda nyikani
for Satan to tempt him.
ili shetani amjaribu.
This is not the spirit of the devil.
Unajua hii sio roho ya shetani.
So sometimes there are certain things God brings your way.
Unajua kuna vitu vingine Mungu anavileta kwako.
Don't bind it.
Hebu usivikemee.
It's not every evil spirit is of the devil.
Sio kwamba kila roho ni roho ya shetani, hapana.
The scripture somewhere, the Bible says, and the Lord sent an evil spirit to afflict Saul.
Anasema kwamba hata kuna maandiko yanasema kwamba Mungu alituma roho chafu iende ikamsumbue.
The Lord sent an evil spirit.
Bwana alituma ile roho chafu.
So there are spirits you are fighting is not of the devil.
Unajua wakati mwingine kuna roho unazopigana nazo sio zote zinazotoka kwa shetani.
They come to make you sit up.
Hizo roho zinaruhusiwa ili kukufanya wewe sasa uwe ngangari.
They come to chastise you to do that which is right.
Kinakuja wewe kukuuisha kufanya ufanye kile unachotakiwa kufanya.
Not every spirit is bindable.
Sio kila roho unatakiwa uikemee na uifunge.
Some are correctional agents
Kuna roho nyingine zinakuja kama kukufanya wewe kukuweka mstari kwenye mstari sawa, kwa ajili ya wewe maisha yako kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
for your life's next level. Am I talking to somebody here?
Naongea na mtu.
Peter began to sink the moment doubt
Petro akaanza kuzama pale aliporuhusu kuona shaka, akaanza kuzama.
showed up. Whatever you need.
Chochote unachokihitaji.
So you don't pray for God to bless you.
Hauombi Mungu akubariki,
You pray for direction
unaomba kupata maelekezo
to partake of that which God has already provided.
ambayo utafanya ili wewe uweze kuwa sehemu ya zile baraka ambazo Mungu tayari ameshaachilia kwako.
It is not now that God is going to bless you.
Sio kwamba sasa hivi ndo Mungu anataka akubariki.
God has already blessed you.
Mungu tayari kashakubariki, lakini kuna funguo
But there are keys that you use to unveil.
unatakiwa utumie ili ufungue,
And some of the keys comes as a result of direction.
na kuna baadhi ya funguo zinakuja kwa njia ya kupata maelekezo ya nini cha kufanya.
Let me give you one example.
Naomba nikupe mfano
Then I'll give you the last point that we pray.
na nitakupa ile pointi ya mwisho, tutaomba.
One of the things that God does,
Yao. Moja kati ya vitu ambavyo Mungu anafanya
that in your place of prayer,
kwamba katika sehemu yako ya maombi
you are not praying for the husband to come.
hauombi kwamba mume aje.
As I'm talking to you, your husband is in somebody's room now.
Ninapoongea na wewe sasa hivi, mume wako yupo katika chumba cha mtu.
Mama Willie, give me 5.
I like your response. As I'm talking to you,
Ninapozungumza na wewe hapa,
the man that God has prepared for you,
mwanaume ambaye Mungu amemwandalia kwa ajili yako,
somebody is entertaining him somewhere.
kuna mtu anamfurahisha furahisha kidogo huko, hata kama sio wa kwake, lakini kwa sasa hivi inatokea.
Even though it is not us. But at the moment, no, it happened. God anointed David
Mungu alimpaka mafuta Daudi kama mfalme.
as a king. But even after the anointing, Saul was still occupying, enjoying the seat.
Hata baada ya kupakwa mafuta, Sauli bado alikuwa ameketi kwenye kile kiti cha kifalme.
So in the place or in the programs of God,
Katika ule mpango wa Mungu,
where direction becomes very key,
maelekezo yanapokuwa ya muhimu sana,
because the blessings has already, the husband has already been provided.
unajua Mungu tayari kashamwachilia mume.
All you need is one word from God
Unachokihitaji tu ni neno moja kutoka kwa Bwana, au maelekezo au elekezo moja tu.
or one direction. So now Pendo is going for a wedding reception.
Kwa sasa hivi Pendo anaenda kwenye ukumbi wa sherehe na yule mume ambaye mtu alikuwa anamfurahisha furahisha kidogo huko, na pia huyo mwanaume naye anaenda kwenye hiyo hiyo harusi.
And the husband, who somebody was entertaining, is also going to that wedding. Yusuf, as she enters the wedding reception hall,
Yule mwanaume anapoingia kwenye ile ukumbi wa sherehe,
Pendo will begin to hear, not her voice, but let me go to the left side. Let me go to the left side.
Pendo anaanza kusikia kwa hebu naomba, ngoja nisoge soge upande wa kushoto.
It's that sometimes you feel like doing something, not because you feel like God is pressing on your heart to do certain things you never planned to do.
Unajua sio kwamba wakati mwingine unafanya vitu kwa matakwa yako, lakini ni Mungu.
The mother of Jesus told the servants,
Mama wa Yesu alimwambia mjakazi,
he said, I know it's not yet time for my son to begin his work.
alimwambia kwamba sio muda haujafika wa mwanangu kuanza kazi.
Whatever he asks you to do, just do it.
Chochote atakachokuomba ufanye, hebu fanya.
Don't doubt.
Usione shaka.
You are doubting a God that knows the number of your hair when you yourself, you cannot even remember the food you ate last Monday.
Unamwonea shaka Mungu ambaye anajua hesabu ya nywele zako, wakati wewe mwenyewe tukikuuliza hukumbuki wiki iliyopita ulikula chakula gani.
Look at your neighbor, tell your neighbor, you have it within you.
Mwambie jirani yako, mwambie kipo ndani yako tayari.
Look at your neighbor, tell him you already have it within you.
Mwambie tayari kipo ndani yako.
Amen and amen.
Amina na amina.
What kills men
Kinachowaua wanaume,
is the ability to doubt themselves
kinachowaua watu ni ile hali ya kuwa na mashaka
or doubting the word of God.
au kulionea shaka neno la Mungu.
And you know the reason why people doubt
Unajua wakati mwingine sababu ambayo watu wengi wanaona shaka
is because their confidence in the word of God is very low.
kwa sababu hawana tumaini na lile neno la Mungu.
Because if you know what God has said concerning your life and you believe in the word of God,
Kama ungejua ni nini Mungu amesema kwa ajili yako au kwa ajili ya maisha yako na ungemwamini Mungu,
no amount of challenge
hakuna namna ya changamoto zinaweza zikakusababisha wewe ukamwonea shaka Mungu.
will make you to doubt God. Am I talking to somebody here?
Naongea na mtu,
Let me give you the last one.
nikupe ya mwisho.
The fifth habit
Tabia ya tano
that hinders the prayer of a believer from being answered:
ambayo inazuia maombi ya muamini kupata majibu kwa haraka:
offenses and unforgiveness.
kutokusamehe na makwazo. Makwazo na kutokusamehe.
Nothing weakens a prayer of a believer
Hakuna kitu kikuu kinachodhoofisha maombi ya muamini
than offense
kama makwazo na kutokusamehe.
and unforgiveness. Note this.
Hebu iandike hii.
Whenever you are at the realm of rising to the next level of your life,
Kila mara unapotaka kunyanyuka kutoka sehemu moja ya maisha yako kwenda sehemu nyingine,
the enemy will instigate offense.
adui atainua makwazo.
Offense comes to poison your heart.
Makwazo yanakuja kuleta sumu kwenye moyo wako.
And the moment your heart is poisoned,
Pale moyo wako unapokuwa umepata ile sumu au umedhoofika,
everything is gone.
kila kitu kinasambaratika.
Now, Jesus warned us
Kwa Yesu alituambia hivi,
in Luke chapter 17, the verse 1.
Luka 17 mstari wa kwanza.
He said to his disciples,
Akawaambia wale wanafunzi wake,
it is impossible
haiwezekani
for offenses not to come.
kwa makwazo yasije.
So everywhere you find yourself, no matter the position you hold,
Yaani haijalishi nafasi gani uko nayo, watu watakuletea makwazo au utaona vikwazo.
people will offend you. And because it is key,
Kwa sababu pia ni funguo.
the enemy is using people. He said it is impossible,
Inasema haiwezekani,
but offenses will come.
haina budi vikwazo lazima vije.
But woe unto those through whom the offenses come.
Lakini ole wake mtu yule ambaye vikwazo vinakuja kwa sababu yake.
So you see, when the Bible tells you woe unto you,
Biblia, hebu kuwa mwangalifu Biblia inaposema ole wako.
woe unto you, hell has rejected you.
Ole wako, kwamba kuzimu kumekukataa, mbinguni kumekukataa.
Heaven has rejected you. That one,
Hiyo
even mosquito bite,
hata hii kung'atwa kule kwa mbu, unang'atwa na mbu,
you will treat it like HIV
utaisumbukia kama vile unajitibu nanili HIV, ukimwi
or cancer.
au kansa,
Because Satan is after you.
kwa sababu shetani yuko na wewe.
Your place of refuge has also abandoned. Where goeth thou?
Sehemu yako ya makimbilio nako kumekukataa, ambapo ni mbinguni huko. Sasa we wapi utakimbilia?
Offenses is very dangerous.
Vikwazo au makwazo ni hatari sana,
Because in a place of offenses,
kwa sababu katika ile hali ya makwazo
unforgiveness is the next.
sasa kuna kitu kinachozaliwa hapo ni kutokusamehe.
The problem is not the one that is offending you. It is the act of the devil.
Shida sio yule ambaye hataki kukusamehe au hawezi kukusamehe, shida ni shetani.
And anyone can be that agent of offense.
Mtu yeyote anaweza akawa mtumwa au akatumika kwa ajili ya kukuletea vikwazo.
Listen to me.
Hebu nisikilize, moyo wako
Your heart is a powerhouse of your life.
ni sehemu kubwa sana ya maisha yako.
The Bible says that out of the heart comes the issues of life.
Anasema katika moyo wako ndipo kunatoka chemchem za uzima.
So your heart is what controls the dimensions of your life.
Kwa hiyo moyo wako ndicho kinachodhibiti pembe zote za maisha yako.
So if what controls the dimensions of your heart, I mean your life, is poison.
Kwa hiyo kama moyo wako ambao ndio unatengeneza zile pembe zote za maisha yako kumejeruhiwa sasa.
Peter, if what controls your life is poison, what will become the product?
Peter, hebu sehemu ambayo inathibiti vitu vyote katika maisha yako kimejeruhiwa, utafanyeje?
Because when one from the place of being offended,
Kwa sababu mtu anapokuwa amekwazika sasa,
anyone that is offended
mtu yeyote ambaye amekwazika
looks for a room for revenge.
anafungua au anatafuta mlango wa kurudisha, kufanya malipizi.
Children of God, let's work on ourselves.
Watoto wa Mungu, hebu tujifanyie kazi sisi wenyewe,
Because for all you know,
kwa sababu vyote unavyojua,
that one person that you intentionally offended,
yule mtu mmoja ambaye umemkwaza,
that one person that you chose not to forgive
yule mtu mmoja ambaye umeamua, umedhamiria kutomsamehe,
was the center of why God did not, why you could not experience that which God wanted you to experience.
anageuka kuwa sehemu ya kwa nini vyote ulivyovitaka kwenye maisha yako visifanyike.
Offenses and unforgiveness.
Vikwazo pamoja na kutokusamehe
It is the act of the devil to deny believers of today, deny children of God from experiencing what God has designed their life to be.
ni namna ambayo shetani anaitumia kwa watoto wa Mungu kuwazuilia vile ambavyo Mungu amewaandalia kwa ajili ya maisha yao.
And as your heart being the center of your life, your heart being that which would demonstrate what should happen to you, you must do everything you can to guide your heart.
Kama vile ilivyo moyo wako ni kiini katika maisha yako, unatakiwa ufanye namna yote ufanyavyo, linda sana moyo wako.
Learn to build a structure
Hebu jitahidi, jijengee taswira, hebu jijengee namna ya kuweza kusamehe hata kabla ya vikwazo kuja.
to forgive even before the offenses come. Mark chapter 11 verse 25. Mark chapter 11 verse 25.
Marko 11:25.
And when ye stand praying,
Na aliposimama kuomba
first forgive.
akasema, kwanza samehe.
So how, everybody look at me now.
Hebu niangalie.
You can read it from there. How do you expect God to answer your prayer
Je, unategemeaje Mungu akujibu maombi yako
when you are holding someone?
wakati umemshikilia mtu?
You see, some of us, the reason why this year did not go well,
Unajua kwa ajili gani wengi wetu mwaka huu haujaenda vizuri?
why God could not answer your prayer.
Kwa ajili gani Mungu hakujibu maombi yako?
When ye stand praying, forgive
Kila msimamapo kusali, sameheni.
if ye have aught against any, that your Father also, which is in heaven, will what? Will forgive you your trespasses. So now, you chose to forgive your friend in your office.
Umeamua kumsamehe yule rafiki yako au mfanyakazi mwenzio ofisini?
You chose to forgive that colleague that offended you at workplace, church, your family member. Then you go to God.
Umeamua.
Already, God is also holding something against you. So many of us, we went through the year praying for blessing, praying for marriage, praying for many things. But already we have handcuffed the hand of God by choosing not to forgive our neighbor. So as you are not forgiving your neighbor, God is also holding you accountable. So whenever you come to him, none of your prayers are being heard. Why? Because until you go back and make peace with that which you chose not to forgive, I don't have any business with you.
Anasema kwa wakati mwingine kutokusamehe kwetu kunasababisha kumfunga Mungu, kunamfunga Mungu kufanya kile kitu ambacho au kuachilia kile kitu ambacho ametaka kukiachilia. Ndio maana wengi wetu katika mwaka huu kuna vitu tumeenda mbele za Mungu, tumeomba Mungu atufanyie, tumeomba ndoa, tumeomba kazi, tumeomba mambo mbalimbali, haijatokea. Kwa sababu gani? Mungu akituangalia tuna mtu tumemshikilia ndani ya moyo wetu, ndio Mungu sasa naye anakaa pembeni
Until you learn to forgive.
mpaka utakapojifunza kusamehe.
Because the offenses, you cannot, the only thing that can keep you away from being offended is when you are dead.
Anasema makwazo hayana budi kuja. Chochote kinachoweza kukuzuia wewe kutokupata makwazo ni pale utakapokuwa umekufa.
Until you are in cemetery, 6 feet under.
Mpaka utakapokuwa makaburini umechimbiwa futi 6.
But as long as you breathe,
Lakini kwa maadamu bado unapumua, unaishi.
that is why when Jesus was preparing his disciples for the assignment, he said,
Ndio maana Yesu alipokuwa akiwaandaa wanafunzi wake kwa ajili ya kazi, aliwaambia
if you want to fulfill the assignment I've given you, put it at the back of your head that people will offend you. You, Peter, you offended me by denying me.
kwamba kama mnataka hii kazi yenu iwe njema au mfanye kazi vizuri, hebu wekeni katika akili zenu kwamba makwazo au vikwazo havina budi kuja.
So now, as I have brought you to a place of understanding,
Kwa hiyo nimewaleta katika sehemu ya uelewa.
why upon your oh, nothing happened was because you were praying with your heart full of unforgiveness.
Kwa nini pamoja na kuomba kwako hakuna kitu kilichotokea? Ni kwa sababu ulikuwa ukiomba maombi lakini moyo wako umefungwa na watu, umewaweka moyoni.
In Job chapter 42, the verse number 10,
Ayubu 42:10.
as I run on,
Ninapomalizia,
the Bible said, the friends of Job
Biblia inasema wale marafiki zake Ayubu
began to accuse him
wakaanza kumshitaki, kumshutumu.
when Job started going through the challenges.
Pale Ayubu alipopatwa na yale mambo aliyopata, walikuwa wakimshutumu, ni dhambi zako, ni kitu hiki ulichokifanya.
They were pointing fingers. It is your sins. It is this thing you did. And the more Job held on to those offensive words from his friends,
Na vile Ayubu alipoendelea kuwashikilia wale rafiki zake moyoni,
the more God stretched his affliction.
ndio Mungu aliyeongeza ule moto wa yale yaliyokuwa yakimkabili.
See, the more you hold people,
Unapozidi kuwashikilia watu,
the more you deny yourself of accessing that which God has made available.
ndipo unaachia mlango wazi wa vile vitu ambavyo vinatakiwa vije visitokee katika maisha yako.
You can't avoid it.
Hauwezi.
The more you hold them, I will not forgive you.
Unapowashikilia unasema siwezi kusamehe.
No matter the gravity of that which was done to you,
Yaani haijalishi ni kwa ukubwa kiasi gani kimefanyika kitu kwako.
as a child of God, learn to forgive even before the offenses come.
Kama mtoto wa Mungu, jifunze kusamehe hata kabla vile vikwazo havijaja, kwa sababu huwezi kupingana navyo.
Because you cannot avoid. Your wife will offend you.
Mke wako
Your husband will offend you. It needs to be an offensive.
kwa sababu ukikichukua kwamba ni kitu ambacho umemkwaza mtu.
Have you come to a point in your life somebody comes to you, Sister, this thing you did, I did not like. I said, oh, really? I didn't know I went that far. So you are holding on to somebody who, in the mind of the person.
Mchungaji anasema shida sio yule aliyekukwaza, ni wewe uliyekwazika. Kwa sababu mara ngapi tunaenda tunamwambia mtu, we unajua dada kile ulichokifanya, anashangaa, sikujua.
The truth of the matter is we interpret things differently.
Unajua ukweli ni kwamba tuna tafsiri mambo tofauti tofauti.
We are coming from different backgrounds.
Tunatoka katika mazingira tofauti.
For me, I grew up from a place when we greet, we must add insult.
Yeye ametokea sehemu ambao kusalimia lazima uweke
Hey, my pastor, it belongs, idiot. It's, and because you dey crazy.
lazima uongeze nani.
Oh. Are you mad? Why are you not be looking for me? You bastard.
Anakuambia umechanganyikiwa nini, mbona hujanitafuta?
Be looking.
Lakini ni sehemu ya kusalimia.
Nigeria taught me bad thing.
Ni Nigeria huko wanasalimia
Everything you must attach something. And we take it so imagine me.
na inakuwa ni kawaida.
I grew up or I live in that environment and I come to mama. Mama, I cannot even say it. Mama, you are so, so and so.
Unaongeza
Because it's not coming from where I grew up.
kwa sababu huwezi kusema hajatokea sehemu ambayo umetokea.
My mindset of interpreting what I said will be definitely different from her mindset of interpreting what I said.
Namna yangu ninayotafsiri vitu itakuwa ni tofauti na namna ya mama atakavyoitafsiri.
So in my head, I just said it for fun.
Kwa hiyo katika kichwa changu nimeisema tu kwa kufurahisha, lakini kwa mama ni kama nimemdhihaki.
But in her mind, I have insulted her. So as free as I am,
Kama mimi niko huru naondoka zangu, nimemwacha.
she is also believing that I will come back and apologize.
Yeye ataamini kwamba mimi nimemkosea, kwa hiyo nitabidi nirudi nimuombe msamaha.
So as I'm enjoying myself,
Mimi niko huku ninaifurahia mwenyewe.
she is holding me in her heart.
Yeye tayari kashanishikilia.
Anytime she sees me, the heart skips.
Popote atakaponiona moyo wake unadunda,
Because she's still expecting me to come to her and say sorry or apologize.
kwa sababu bado ananitegemea mimi nirudi kwake nikamwombe msamaha.
Meanwhile, idiot is our language.
Lakini ukiangalia, ukimwambia mtu mpumbavu ni mjinga, ni kitu cha kawaida, ni neno la kawaida.
You understand what I'm saying?
Hivi unanielewa ninachokisema?
So the best thing is when you feel offended,
Kwa hiyo kitu kizuri ni pale wewe unapojisikia kukwazwa, ili wewe ujiweke huru nafsi yako, mfuate yule mtu kwa upendo
in order to free yourself, approach the person in love or pray for the person.
au muombe.
And that is what Job did. In the verse 20.
Na ndicho alichokifanya Ayubu kwa marafiki zake.
Verse 20.
Mstari wa 20
The Bible said the moment Job began to pray for those friends that offended him,
anasema pale ambapo Ayubu alianza kuwaombea wale rafiki zake waliomkosea, waliomkwaza,
the moment he began to pray for them,
alipoanza kuwaombea,
the Lord turned his captivity. And not only turned his captivity,
Bwana akageuza uteka wake.
he gave him twice
Bwana akampa mara mbili zaidi ya kile alichokuwa nacho, kwa sababu alichagua kuwaombea wale watu waliomdhihaki na kumkwaza.
because he chose to pray for people that offended him. This is the secret.
Hii ndiyo siri.
This is the secret.
Hii ndiyo siri.
You don't gain anything by holding somebody into ransom for unforgiveness.
Unajua haupati chochote pale unapomshikilia mtu au kutomsamehe.
The thing is, you don't want to see that person.
Yaani unaweza ukajiona kwamba sitaki kabisa kumuona huyo mtu.
The moment you see him or her, you wish you can do something in return.
Yaani unapomuona tu, yaani unasema hebu nimfanyie kitu na yeye ajisikie ninachojisikia.
Am I talking to somebody here?
Naongea na mtu.
It is important you approach the person in love.
Ni muhimu. Hebu muendee huyo mtu kwa upendo,
Because offenses
kwa sababu makwazo
will lead you to bitterness.
yatakupelekea kuwa na uchungu.
Bitterness will lead you to hatred.
Uchungu kutakupelekea, kutakujengea chuki.
Hatred will lead you to wickedness.
Chuki kitakupelekea kuwa mtu muovu, mkaidi.
And when one comes to a place of being wicked,
Unapofikia sehemu ya kuwa mtu mkaidi,
until he kills you,
yaani huyo mtu ni mpaka akuue sasa, maana umeshakuwa mkaidi.
wickedness is coming to a place where Your human nature is taken out of you.
Unajua kubadilika kuwa mtu mkaidi ni kwamba ile asili yako, ubinadamu wako unakuwa umeondoka.
When you come to a place of wickedness, until somebody cries, until you see blood, until somebody dies.
Yaani ukigeuka kuwa mtu mkaidi inamaanisha wewe furaha yako ni pale unapoona mtu analia, mtu ametokwa damu au mtu amekufa.
That is how bad
Hivyo ndio makwazo na kutokusamehe kunaweza kukakubadilisha.
offenses and unforgiveness can cause. Because if I'm offended with Pastor Ase,
Kwa sababu kama nikiwa nimekwaza na mchungaji Aseli,
after waiting for him to apologize and I've not apologized, the next thing that comes into mind, I will teach this guy a lesson.
kama yeye hajaja kuniomba mimi msamaha, chochote nitakachokiwaza ni kwamba nitamfundisha adabu.
How many of us have been there?
Wangapi wetu tumekuwepo hapo?
I will let this person know
Yaani nitamuonyesha huyu mtu mimi ni nani.
I am not the person you can toil with. Hey, that word is very heavy.
Mimi sio mtu wa kucheza na mimi.
Eh? I am not that person you can. I will show you.
Mimi nitakuonyesha, mimi sio mtu wa mchezo mchezo.
You are hurt. You are offended, and now you have become bitter.
Ni kwamba umeumizwa, ni kwamba umeumizwa, umejenga uchungu.
The bitter aspect of you is now bringing you to a place of hatred.
Uchungu sasa unakutengenezea chuki.
You wish as the person is walking, his leg enters his stomach. That is like,
Yaani umefikia hatua kwamba ukimwona anatembea unatamani ule mguu wake umuingie tumboni ashindwe kutembea.
you hear that the person is sick and in your mind, because you don't want to see the face of this wicked man.
Kwa sababu hutaki kuona ile sura ya yule mtu.
It's a serious matter.
Agongwe na gari afe. Mtumishi umeenda mbali.
So when you get to that place of wickedness, the only thing that comes to, the only two things that comes to mind, to hurt the person
Unapofikia ile sehemu ya kuwa mkaidi ni kwamba umfanyie ubaya huyo mtu
or eliminate the person.
au umwangamize, umfutilie mbali.
You will not find yourself. That is why there are people that cause harm, they kill, and after that is done, they regret. I don't know what came over me.
Ushaona kuna watu ambao baada ya kumuua mtu ndio wanakuja wanajutia, ni nini nilicho nimefanya.
It was a build-up. You did not just got up and killed them. It was a build-up, accumulated pain, accumulated hatred, accumulated bitterness.
Hakuamka tu na kwenda kumuua huyo mtu, lakini ni uchungu, ni kikwazo, ikageuka hasira, ikageuka uchungu, ikageuka kisasi.
Child of God, no matter how painful, no matter how bad the offenses are, for your own sake,
Mtoto wa Mungu, yani kwa ajili yako we mwenyewe, haijalishi ni ukubwa wa kikwazo au makwazo yanayokuja mbele yako, kwa ajili ya baraka zako wewe mwenyewe, samehe
for your own blessing, forgive and give that person space.
na mpe huyo mtu nafasi, mpe huyo mtu nafasi.
Not you are not giving space because of pride.
Haujiwekei nafasi kwa sababu unajisikia sana.
You are giving space to guard your heart.
Unampa nafasi huyo mtu aliyekukwaza ni kwa sababu ya kujilinda wewe mwenyewe, sio kwa sababu unajigamba.
You are not doing it out of pride. No. Your heart is so important to you to allow another person to poison it.
Ni kwa sababu moyo wako ni wa muhimu sana kumruhusu mtu
Bwana asifiwe dada, how is the family? Oh yeah, you go.
Yaani unamwambia Bwana asifiwe kwa mbali, alafu unaendelea na mambo yako.
Because the more closer you get,
Kwa sababu unapoendelea kumkaribia, yani ni kwamba moyo wako unazidi kujeruhiwa.
the more your heart is poisoned. The more your heart is poisoned, it doesn't affect him, it is you that are.
Moyo wako unapozidi kujeruhiwa, yeye haumsumbui, ni wewe ndio unayesumbuka.
Am I talking to somebody here?
Naongea na mtu.
Some of us, I can boldly say, these were the factors that delayed the manifestation of God in our life.
Wengi wetu, baadhi yetu ninaweza nikasema, baadhi yetu kuna watu ambao wanaweza akasimama kwa ujasiri akasema kuna vitu havijatokea kwenye maisha yetu kwa sababu ulimshikilia mtu na hujasamehe.
I could not dedicate your car because of your ability not to forgive your neighbor. It is not only church. Your workplace, even some of you, you are not talking to your relatives. You are not talking to your siblings.
Kuna baadhi yenu hapa hamuongei hata na ndugu zenu, hamuongei na wafanyakazi wenzenu ofisini.
Somebody is sitting here in church and he's not talking to his fellow church member.
Kuna wengine, na mtu amekaa hata hapa hapa kanisani haongei na mshirika mwenzake.
Fellow church worker.
Yaani hata wale watendakazi wa kanisa hawaongei baina ya mtu na mtu.
And you see, you know what? You know one most fascinating thing. I make this statement that we pray. Some of them, because I don't like Mama Skofu, what they do is they recruit people to join me.
Unajua baadhi yenu
Hate Mama Skofu.
Najua kwa ubaya ni kwamba ukishaona kwamba mimi simpendi mama askofu hapa, kwa hiyo ninaunda tume kinyume na mama askofu.
I don't like Pendo. So I recruit doctor. I recruit Minister Jane. I recruit pastor.
Simpendi.
So that is why a member will come to church less than 1 month. He knows everything that has happened in the church for the past 2 years.
Unajua ndio maana hata mshirika mpya anapokuja kanisani, kwa sababu ameona huyu mtu amemuundia tume, amemuita dokta, amemuita Pastor Say, wanasimama kinyume na mama askofu hapa. Kwa hiyo mtu mshirika anapokuja mpya tayari anajua story nzima ya mahali hapa.
You ask yourself, when this incident happened, this woman was not a member.
Hebu jiulize, unajiuliza sasa. Huyo mtu hakuwa mshirika jamani, ni juzi tu.
2 years of incident.
Miaka miwili imepita nyuma huko jamani.
Somebody comes to church 1 month
Mtu amekuja mwezi mmoja,
and he knows what has happened for the one we are at the beach.
lakini anajua vyote vilivyotokea tulivyokuwa bichi. Kanisa lilipokuwa kavu.
Why?
Kwa nini?
Because of my hatred for Pastor Asi.
Kwa sababu ya ile chuki yangu kwa mchungaji Ase.
As I am recruiting, I involve the newcomers so that they will disbelieve the grace of God upon Pastor Asi.
Kwa hiyo ninapowaleta watu, ninawakaribisha watu wapya ili watu wasiamini ile neema iliyoko juu ya mtumishi wa Mungu.
Because of what they have been told concerning Pastor Asi.
Ni kwa sababu ya kile ambacho walichoambiwa au kukisikia dhidi ya mchungaji Ase.
If that is not wickedness, what it is.
Kama sio ukaidi na uovu ni nini?
But don't forget,
Usisahau,
doing that is witchcraft.
unajua kufanya hivyo ni kama mchawi, ni uchawi.
Witchawi. And there is a scripture for witchawi people.
Na unajua kuna andiko la watu wachawi,
Suffer not a witch to.
na usiache mwanamke mchawi aishi.
Have I blessed you this morning?
Amina.
No, this is some of us, our deficiency.
Unajua hiki ndio kitu ambacho kinatupunguza watu wengine.
While we were far from experiencing anything God.
Tunapokuwa tuko mbali na kujihusisha na mambo ya Mungu.
See, your effort in the year could have given you that promotion.
Unajua bidii yako ingekufanya ukakusababisha ukapata hiyo promotion.
But if God was to open your eyes, there were more for you than the promotion you received.
Lakini Mungu angefungua macho yako, kulikuwa na zaidi ya ile promotion uliyoipata.
But this, as little as some of you will call it,
Lakini hiki tunakiona ni kidogo,
has that potency to deny you that major breakthrough
lakini inachochea au ni kichocheo kikubwa cha kukunyima ule mpenyo wako
that could have given you that testimony.
ambao ungekuletea au kungeleta ile shuhuda katika maisha yako.
I pray for you that as you enter, as you rounding up 2024, as you enter 2025, God will help you.
Anakuombea. Tunapomalizia 2025, 24, tunapokaribia kuingia 25, Mungu atakusaidia.
God will help me.
Mungu atanisaidia.
That as you are going through the new year, you will learn
Na tunapoendea mwaka mpya, utajifunza
these 5 things and you walk in them.
hivi vitu vitano na utavitendea kazi.
Between now to the end of the year, we are working on ourselves. Things we need to desist from.
Unajua kati ya sasa hivi mpaka kukaribia mwisho wa mwaka tunajitathmini wenyewe.
I think this will lead me to teach on the message that I prepared for almost 4 months, the corruption of the soul. Probably if the rapture doesn't come, if Jesus doesn't come, and we are still alive, I will share a bit of that word with you.
Nafsi iliyoharibika au moyo mgumu. Anasema ni somo ambalo aliandaa miezi minne, takriban miezi minne. Kwa hiyo katika kipindi tutajifunza jinsi gani maisha yako yatakavyoharibika pale ambapo moyo wako ukageuka ukawa mgumu.
How your life can be affected if your soul is corrupted. Stand to your feet wherever you are.
Hebu simama kwa miguu yako.